Bwana Shemeji.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, bwana shemeji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kaifa bwana?
Twaib.
Mimi nimepumzika somewhere. Kama kuna mtu yoyote atakupigia simu akiwa ananiulizia, mwambie hauna taarifa zozote kuhusu mimi, sawa?
Shemeji, una msala nini?
Msala wapi? Kuna matajiri wenzangu wananitafuta, kina Dangote, Mo Dewji, kina Manji wananitafuta mimi. Sitaki leo, nataka kupumzika. Kwa hiyo kama utapigiwa simu waambie mimi sifahamu chochote.
Sawa, ila kuna yule chizi jirani yetu pale amenipigia simu anakuulizia. Vipi naye nimwambiaje?
Naongea vitu vya maana, unaanza kutaja marafiki zako unaozurulaga nao. Wewe leo hujaenda kuokota makopo?
Huyo si rafiki yako ndo maana akakuulizia.
Unajua mimi nasema hivyo nina maana kwa sababu kila mwaka watu wanafanya takwimu, wanataja majina ya matajiri. Sitaki mimi jina langu mwaka huu litajwe, ndio maana nakupa maagizo hayo ujue.
Huo utoto sasa unaoleta.
Sasa utoto, matajiri unawajua wewe, Bakhresa unamjua, ushawahi kumuona au unamsikia tu?
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba Bakhresa ni nani? Ni wewe.
Siri yako sasa, usije kumwambia mtu. Nimekwambia wewe na dadako. Sasa nikisikia kwa mtu najua ni nyinyi ndio mmeniponza.
Sawa Bakhresa.
Simba ilicheza jana au nimesikia vibaya? Unajua mimi sifuatilii mambo ya mpira.
Sijui.
Ila Singida wamepanda daraja eh?
Singida kashushwa daraja.
Ameshuka daraja ili Yanga ipate nini?
Ha? Sasa Singida na Yanga wanahusiana vipi?
Si ndo bila hivyo FA mngetoka mpangoni, mmeupanga vizuri, umeenda vizuri alhamdulillah. Kwa staili hiyo mtafika mbali.
Kwa akili yako finyu, Singida wanaweza katufunga sisi?
Sidhani, mimi ninachomjua tu mchezaji wetu yule wa Simba anaitwa Chris nani Mwigulu Mwigaru, Chris nani huyo anaitwa?
Mwigulu Nchemba.
Ajiandae na kwenda jela. Msikia eh? Tunataja wachezaji, unataja mawaziri. Jiandae na kwenda jela.